Unaweza kuwa ujue vyenye mtu alikutendea, lakini yeye ndani ya roho yake anajua na anafahamu nini iko nataka kukufanyizia. Tukasema mtu anaweza kuwa iko na kusalimia, anakuchekea kwa kinywa, anakuonesha meno, lakini ndani ya moyo wake alishakuchomeka kisu, alishakuchimbia shimo na alishakufunika tayari na udongo. Ni kusema nini? Alishakuua, alishakumaliza ndani ya roho yake, lakini kwa kutazama iko na kuchekea. Ile ile roho ndio Mungu iko nasema, heri mwenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Moyo wa mwanadamu ndio anatumaka, mhubiri iko na hubiri, lakini ndani ya moyo mwenye iko nasikia, iko nasema, hata iko na hubiri pale, hakuna yenye iko nafanya. Wapi? Ndani ya moyo. Ndani ya moyo wa mwanadamu mna magonjwa ya kuficha. Hauwezi kujua moyo wa mwanadamu. Hata uwe mtumishi, hauwezi jua moyo wa mwanadamu. Tukasema ya kwamba hata wachungaji hawawezi jua mioyo ya wanadamu kama Mungu hajawafunulia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ndani ya moyo wa mwanadamu yenye Yesu iko nasema, ukiwa safi ndani utamuona Mungu. Pana magonjwa yenye naweza tuma sai unamaliza fanya zambi. Sai unamaliza fanya zambi, kisha unajipresente mbele ya mtu, bana kuuliza ulifanya ukufanya, lakini ndani ya moyo unajua ulifanya, lakini kwa nje unasema sikufanya kitu. Juu ya nini? Tu moyo una magonjwa wa kuficha. Kisha Biblia inasema ile roho ya mwanadamu yenye na magonjwa ya kuficha, nani anaweza kuujua? Qui peut le connaître? Nani aujuae moyo wa mwanadamu? Nani mwenye anaweza angalia mtu na ajue yenye iko na waza ndani mwake? Roho yenye inaweza tuma un garçon iko nasalimia fille, lakini ndani ya roho yake alishazini naye. Nani mwanaweza jua roho ya mwanadamu? Ile roho ndio Mungu yuko nasema, heri mwenye moyo safi, maana wao ndio watauona Mungu. Ile roho ile ile yenye Kristo kwa zungumzia ndio ile ile roho yenye inajaa mambo makubwa, mambo mazito. Na muibada ya kwanza pastor akaongeza akasema kuna wengine wana mioyo hata ya mawe, ya mawe. Ndio maana Kristo akasema, na siku ile nitabadilisha mioyo yao ya mawe na kuwapa mioyo ya nyama. Kwa nini? Juu Mungu anajua thamani ya nafsi. Mungu atusaidie sana. Na Kristo anasema heri mwenye moyo safi, maana wao ndio watamuona Mungu. Sasa tukasema kusudi roho yenye inajaa vitu ndani, ulienda safari ukarudia, unafika kwako, unacheka na mke wako, unacheka na mume wako, lakini kule kwenye ulikuwa mbali naye kuna vitu ulifanya, lakini ndani ya moyo wako unaficha na hakuna mwenye atajua. Na tukafikia kiwango ambacho tunasema Daudi yeye akaelewa ya kwamba hakuna kitu yenye inaweza jua mioyo ya mtu isipokuwa Mungu. Na ndio maana akasema katika kitabu cha Psalm 139, Zaburi 139, Biblia inasema yeye peke akajiswali akasema, niende sasa wapi nijifiche na uso wa Mungu? Ase nikienda mbinguni kule Mungu iko, nikishuka kuzimu nifanye kitanda changu iwe kuzimu, kule nako iko. Ase hata nikipaa ndege ya asubuhi niende mbali sana mwisho ya bahari, kule nako ni mkono wako ndio utanipeleka kule. Ase niende wapi nijifiche na uso wa Mungu? Na mstari mwingine anasema hata ningeita giza inifunike giza, Nisionekane. Kwako wewe Mungu giza inakuwa sawa na mchana. Mungu atusaidie sana.